Mimi ni mmiliki wa shule zinaitwa Real Hope Schools, ambazo ni shule ya chekechea mpaka darasa la 7 na ina form 1 mpaka form 4. Na mimi niwakaribishe. Sisi watoto tunalea na mimi watoto nawapenda. Yaani mimi sio nawapenda watoto kwa sababu tu mimi nawapenda. Yaani mimi watoto nawapenda. Na wakati mwingine bwana ingurube hii kutatolwa yetu tuwe na mtu mmoja na watoto wawe. Ningekuwa hata na watoto 100 wa kwangu mwenyewe, nafikiri ingekuwa tu sawa. Sasa kwa sababu ya mambo yenyewe yalivyo sasa, unakuwa tuna watoto watatu wanne, basi inatosha. Sasa tunalea wale watoto wa watu wengine, na ni furaha, ni furaha kubwa sana, furaha kubwa sana, kubwa kulea watoto wa wenzio. Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa mno. Nina watoto pale wa sekondari wako 304 na primary wako 576. Wale watoto mimi wananifurahisha na mimi huwa nawafurahisha. Waliwahi kusema wananipenda mimi kuliko hata wanavyowapenda wazazi wao. Ni kwa sababu vile ambavyo ninaishi nao. Shule yangu iko hama hapa, mimi naishi kama pale. Watu walisema usijenge jirani na shule, watakuja wachome nyumba, watakuja wafanye nini. Hivi mtoto wako anaweza kugeuka akakupiga kibao? Labda kama atakuwa mtoto wa matone. Lakini kama ni mtoto unayemlea mwenyewe, unampa maadili yaliyo bora, unamfanya apite kwenye njia yako ile ambayo wewe siku zote umekuwa ukipita, hata siku moja mtoto atakuwa na hekima, atakuwa na busara, atafanya yale unayoyapenda. Shule yetu inafanya vizuri sana. Kama matokeo ya mwaka jana, shule 6800 na kidogo nafikiri. Kitaifa tulikuwa wa 51. Kimkoa tulikuwa wa 4 nafikiri. Ya kwanza St. Dominic, ya pili Betheli, ya tatu St. Mary's, ya nne Real Hope. Na tulikuwa na division 1 zote. Hatuna division 2. Lakini shule yetu kwenye swala la malezi, mimi naamini tukisema tutoke hapa tunaweza kuwa tunaongoza. Tunatamani kufanya hivyo ili tupate viongozi bora, tupate wazazi bora, lakini tupate wachungaji bora. Ukienda primary nako tunafanya vizuri. Nafikiri kwa halmashauri ya mji Mafinga na wilaya ya Mufindi mara zote tunaongoza. Hatujawahi kushika nafasi ya pili. Kuanzia mtihani wa darasa la 4 ule wa taifa na ile mitihani ya kujipima na nini, yote siku zote tumekuwa tunaongoza. Hata juzi tumefanya shule za pale za private zote, watoto wetu wameingia kwenye 10 bora, lakini ndio tumeongoza. Mkoani bado tuna ushindani kwa sababu shule yetu tumeanza mwaka 2019 na tulianza na watoto wengine ambao tumewachomoa chomoa somewhere, lakini mimi naamini kwa uongozi wa Bwana Nguvu Chengula na mwenyekiti Bwana Marwa, tunaendelea kupambana ili mwisho wa siku tunatamani mkoa wa Iringa uwe ndo kitovu cha elimu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tuna viongozi wengi wamesoma Tosamaganga, wamesoma Ifunda, wamesoma Malangali. Bado tunatamani tuezi kile kizazi, shule zetu Iringa ziendelee kuwa bora. Nimeona hata juzi form 6 tumefanya vizuri sana. Tujivunie cha kwetu. Hakuna haja ya kujivunia cha watu wengine, tujivunie cha kwetu. Na wakati mwingine tukiwekeza hapa kwetu, uchumi unafanya nini? Unakuwa. Ukienda kuwekeza Dar es Salaam, mimi sisemi msiende kuwekeza, tuna namna tu ya kuwekeza sisi wenyewe tunavyojua. Kwa hiyo tuwekeze kwetu, tujenge kwetu, mwisho wa siku kwetu kupendeze. Sehemu ya afya pia, tuna kituo cha afya kinaitwa DRH, kipo Mafinga, na tulifungua kwa sababu ya population ya wale watoto wetu kwenda kupelekwa kwenye hospitali ya watu wengine, tuliona wanakaa muda mrefu. Tukaona ni bora tufungue hospitali ya kwetu. Mtoto akiugua anapelekwa pale, ana daktari wake na pana nesi wao. Kwa kituo kile cha afya tumefungua hasa hasa sana kwa ajili ya shule, lakini tunahudumia na jamii. Kuhudumia jamii wakati fulani bwana ni furaha. Kwa huwa tunakutana na serikali tunalalamika, na sio kwamba huwa tunalalamika, tunasema ukweli. Mwaka 2019 form 4 anamaliza, mimi walimaliza nikiwa na wadai milioni 48. Zile milioni 48 sijawahi kulipwa mpaka kesho. Lakini unaumia, afu baadaye unasema lakini watu wapo wamefaulu, wameenda huko kusoma na leo wanafanya kazi, basi unasema watakuwa wananiombea, unajipa moyo.
Shule, hospitali, asilimia kubwa ni huduma. Kwa hiyo tuna hospitali pale, lakini tunategemea pia kuikuza ile hospitali iwe hospitali kubwa. Na Mungu anisaidie. Natamani kwa maana ya hospitali za watu binafsi Nyanda za Juu Kusini ikiwezekana iwe ya kwanza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.